Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing guys. Today I'm so happy. Yani hata siamini kile Mungu ametenda leo. Guys, kuna hii siku nilikuja hapa nikawaambia Marcus amepotea. Kuna mwingine aliniambia ni kiki, sijui nimeanza nini. Anyway, kuna hii siku tulikuwa na Marcus vizuri. Hiyo siku yenye alikidnapiwa tulikuwa na yeye. Tulishinda naye mchana asubuhi. Tukaachana masaa 4 hivi. I think ilikuwa masaa 4 saa 5. Akiniambia anaenda job. Sasa hapo ilikuwa after tumemalizana na shughuli zetu kila kitu, then tulikuwa tumekaa nje. Kumbe hapo mahali tulikuwa tumekaa, kumbe magaidi walikuwa hapo, unaona? Au magaidi it's like walikuwa wanamuona, sitataja hiyo place. Kumbe hao magaidi ni kama walikuwa far, walikuwa wanamuona, maybe walikuwa wanadhani mimi ni bibi, so hawakutaka ku cause dramas. Maybe walidhani mimi ni bibi nita. So wakati tulitoka hapo, unajua tena town huwezi jua ni nani anakufuata ama ni kila mtu ako na shughuli zake. So after tumemaliza shughuli zetu tukatoka hapo vizuri, mi nikaenda nikafanya, akaniambia juu anaenda job, wacha wewe uende kwa nyumba, mi niende job, tutaongea siku ingine. So mi nikaingia kwa gari, akaniambia bye, akaniambia atapanda gari ya mbele akiendanga. So akaenda akachukua gari na akaniambia naenda job. Mi nikamwambia bye. Mi nikafika kwa nyumba hata sikushughulika juu nilijua tu amekuwa sawa, kila kitu iko sawa. So nikiingia live jioni, kulikuwa na fan ametext guy, unajua Marcus amepotea. So mimi I was like, amepotea aje Marcus, tumekuwa naye asubuhi. So nikakosa kuelewa, nikasema maybe after live nitampigia nione kama atashika ama hapana ama ako wapi. So mi that jioni nikapigia Marcus, simu ilikuwa inaingia but hangeweza kupick. I had to call the wife. So nikapigia bibi, bibi akaniambia guy, kama ulikuwa naye asubuhi bado hajafika, mimi sijamuona. Yeye akasema pia amesikia ripoti kuwa Marcus is missing na hajui ilikuwa aje, but alimiss akiwa job. Kumaanisha wakati alienda kazini au goons walikuwa wanamfuata nyuma pole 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 pole. Nao goons mnajua ni wale Samaritan anadeal nao. Kuna goons Samaritan anadeal nao toka mwanzo hao wa ujipawa. So after ameenda mission, juu nilienda nikaangalia hiyo video design alipotea, ni kama hawa goons walikuwa na gari walimchukua tu na huko, unaona, wakiwa shoot. Akachukua na hivyo ndivyo venye alienda. It's like ni 2 weeks Marcus hajakuwa akionekana. Ni wiki kama 2 hata sijui na siku kadhaa. Marcus hakuwa ipatikana. So kina Kachura wamekuwa wakicheza tu game wakina Liz, Marcus hapatikani, hawataki kusema penye yako. Mliona video yenye walituma kama anateswa, alipigwa vizuri. Na huyu jamani kama hajakuwa akikula, but we really thank God. Wamemtafuta na wakampata. Godfrey ubarikiwe sana. DCI Godfrey, karibu niseme Fred, nimezoea Fred hiyo lie. DCI Godfrey, aki Mungu ambariki. Juu design ameshikilia hii mission kule kwa Samaritan. So Marcus amepatikana, at least we thank God. Kwa wale walikuwa wanashinda wanasema guy, sasa hata ipatikana. Wengine walisema, nakumbuka live nikiwa kule kwa Sama, kuna gaidi alisema sijui wanampatia tu last chance aseme kitu amalizane naye, and then Sama akasikia mlio wa risasi. So hata yeye alikuwa anadhani guy maybe Marcus amekufa. Guys, na mkae mkijua yani magaidi. Juu hata hiyo siku nakumbuka nilijaribu kwenda, nilikuwa nimejaribu kurudi hiyo place wakati nilienda kupiki zile vitu tulikuwa tumeenda kuangalia na yeye, juu tulikuwa tumeapply, kuna vitu tulikuwa tumeapply na huyo Marcus. So nikienda kupick, kumbe hao magaidi ni kama wanakaanga hiyo place. Maybe waliuliza huyo madam kama vitu zenye tulikuwa tunafanya, maybe wakaambiwa atarudi lini, huwezi jua. Juu hiyo siku nikienda, juu ilikuwa tuende na yeye, but sasa yeye hakukua. So I had to go alone. After nimeenda huko, we guys, that day nakumbuka nikipost kuna magaidi walikuwa wananifuata wangapi? Wawili. So nikiingia gari walikuwa wanaingia, nikipanda nikichukua pikipiki wakachukua. So I had to run. Nikajificha nikakaa kule Kware mpaka sijui ilikuwa 4 hours na nikatoka huko. So guys, hata kitu ilikuwa inafanya tu sana wasumbue Marcus. Juu Marcus hata husiki na wao, hata hana kitu yoyote. Mtu anafuatilia hii kesi by the way ni Samaritan. But sasa kitu yenye ilikuwa inafanya sana wafuate Marcus. Unajua Marcus ndio director wa Samaritan. Na juu ndio director, of course anajua kila kitu, mambo na pin nini nini. Juu ndio huwa ana edit videos. So their main issue hapa ilikuwa ni Marcus akuje wamkidnap, apeane that pin. After amepeana pin ya YouTube, wa interfere na that channel, maybe waibe ikuwe yao, wa change majina ama waharibu ama wahack, kitu kama hiyo. Juu walikuwa wanashinda wameitisha.
Mara mingi wakimtandika walikuwa wanasema apeane nini? Pin. But thank God Marcus alikuwa anapigwa ni ile tu anakufa. Sijui kama kuna watu ni wazuri hivyo wanaweza kufa juu ya bosi wao. Marcus alipigwa lakini hakuna siku aliropokwa, alikuwa anapeana wrong pin. Alikuwa anashinda amepeana wrong pin. Yaani alidelayisha mpaka Samaritan akapata that chance ya kuchange nini? That pin. Lakini kama ingekuwa hivyo, hiyo channel ya Sama ingekuwa ilishaenda. Marcus angesema, "Oh, wacha sitaki kukufia mtu nini nini," angekuwa alipeana pin. But we thank God pin haikuenda, Marcus hakuuawa. Then their main point ni kama wakati alikataa kupeana pin, it's like walikuwa wamemkalisha hapo. Kuna pesa walikuwa wanaitisha, watumiwe hiyo pesa ndio waachilie Marcus. Magaidi ni wajinga. Nani anaweza make deal na gaidi? Kitu ya kwanza, gaidi mkimake naye deal haiwezi succeed. Wanakuanga after pesa. Juu utawatumia hiyo pesa wakisema ati wataachilia huyo mtu, hawezi mwachilia. Then kuna mtu mwingine alisema, "Guy, Marcus sasa ako kidnapped, tumeamua ku clout chase na yeye." Marcus si ati mambo na ku clout chase. Marcus tulisoma naye primary ushago. Huyu ni mtu wa nyumbani, tumesoma naye primary. So mambo na clout chase, no. So kama ni kujuana, tulijuana kitambo tukiwa utotoni. So hata wakati alipotea, I was like, "Guy, that's my brother, sasa itakuwaje?" Hata mimi mwenyewe nilikuwa worried, but we thank God online family walisimama na bibi yake na mtoto, since ako na bibi na mtoto. Samaritan alishikilia the same. Then watu wamekuwa wakiomba kwa ground, hiyo maombi imejibika guys. The Lord is so faithful guys. Guys, mzidi kuaminia Mungu. Kama Marcus amepatikana, au goons inafaa ukae ukijua wana play a losing game. Sasa saa hii guys, wacha apone. We are very sure anaenda kupona. Juu design amekuwa rescued, hayuko ile hali mbaya sana. Hata kama ni kwenda hospitali, maybe atakaa huko like a week ama less than a week. Since he's a man, wanaume unajua wanakuanga very strong. After ametoka hospitali guys, nitatafuta mimi mwenyewe, namuulize maswali hata mimi mwenyewe nijue ilikuwa aje akapotea after tumeachana. Labda alifukuzwa na watu juu alipanda gari yake, mimi nikapanda yangu. So nikipatana naye akipona, nitamuuliza ilikuwa aje, labda atufafanulie ilikuwa aje ndiye akapotea kwa mikono ya magaidi, labda alikuwa anafanyiwa nini, alikuwa anakula nini, alikuwa analala aje, maybe kitu kama hiyo. Najua tutapatana. Guys, mumuombee apone haraka. Shetani ni mjinga na amelose. Amepoteza kitu ya kwanza, ashapoteza. Then Marcus mwenyewe anakuanga na channel, anajiita Marcus Atesh TV. Kwa wale maybe hawamjui, mwende mtafute Marcus Atesh TV. Mwende huko msubscribe. Na ukienda huko comment tu sema from Doreen. Of course tunajua atarudi na mambo inaenda kukua sawa. Guys, continue praying for him na muombe asirudi, haki asishikwe tena. Juu story ngumu hapa ni kina Kachura. Kachura wanasumbua. Kachura na Liz, mimi sijui walikula nini. Mbona kuna watu wengine wanauliza mbona Godi asimalizane na Kachura hii story iishe once. Hatuwezi jua mbona wanawekwa, labda kuna mambo mingi imefichwa, lazima ifichuliwe. Anyway, congratulations our DCI Godfrey. Mungu akubariki kusimama na Sama. Kuna watu kama kutakuwa na watu kama Godfrey. Wacha niseme Godi na DCI Fred. Hao watu wawili ama DCI, Mungu awabariki tu sana sana. Anyway guys, thank you so much for watching. Bye.